Sadi TV.
Sat TV in God.
Ya kimwili. Na ndiyo pale ambapo Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba utakapoharibu watu wangu nami Bwana nitakuharibu. Maana yeye hajahitaji ya kwamba wale ambao amekwenda kujitengea yeye au ambao amekwenda kujiumbia kwa ajili ya utukufu wake ya kwamba wapate kuharibiwa, bali amekwenda kuwaweka na amekwenda kuachilia ili mradi wakapate viongozi au wakapate watu watakaokwenda kuongoza wale watu ili kuweza kuifikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yale ambayo Mwenyezi Mungu amekwenda kuyaachililia au ambayo amekwenda kukuagiza ya kwamba ukayatembelee, usitoke nje ya yale ambayo amekuagiza ukayatembelee. Maana endapo ukasimama na kuzishika sheria, basi ujue ya kwamba yapo mema mbeleni ambayo Mwenyezi Mungu amekwenda kukuwekea. Na ndio maana katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati amekwenda kusema ya kwamba zipo baraka ambazo nitakwenda kuziachililia kwako endapo ukishika sheria zangu na kuyatimiza yale ambayo nimekwenda kukuagiza. Basi ujue ya kwamba zipo baraka ambazo atakwenda kuziachililia kwako endapo ukitimiza mapenzi yake. Lakini ikifika hatua ambapo umekwenda kuiacha mapenzi yake na kuweza kutenda yale yanayokupasa wewe kuyatenda kwa ajili ya maslahi yako au kwa kuzifuata akili zako, ujue ya kwamba mambo yote hayo atakwenda kuyaweka mbali nawe. Vile vile tena akasema ya kwamba nitakwenda kuwapea nchi ambayo nilikwenda kuahidia baba zenu kuwapea. Kwa hiyo ujue ya kwamba baraka zinaweza zikaahidiwa kwa kizazi kilichokuwa mbele yako, au inaweza kuwa kwa babu zako au kwa baba zako, lakini baraka zile zikaja kutimia kwa wakati wako. Lakini ili baraka hizo zije kutimia ni kwamba upate kutembea katika misingi ambayo Mungu amekwenda kuiachilia kwako, au uweze kutembea katika njia zinazoweza kukufanya kulifikia kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amekwenda kuliweka kwako. Lakini yote hayo ni katika namna ya kuweza kutenda mambo chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kuponda muda, tunakwenda kuangalia kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema kujinyenyekeza mbele za Mungu ili akurudishe ndani ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana baada ya kutambua ya kwamba tayari ulikwenda kulipoteza kusudi na umetambua ya kwamba inakupasa sasa ulirudilie kusudi, ina maana umejua ya kwamba ni wakati mrefu au ni muda mrefu ambao umekwenda kutembea nje ya kusudi au umekwenda kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo alihitaji ukatembee. Tukaangalia kipengele cha kwanza ambacho kinasema ya kwamba cha kwanza unatakiwa kulitambua kusudi lako. Ukiisha kulitambua kusudi lako, utajua ni namna gani utavyokwenda kuenenda katika mapenzi ya Mungu ili kuweza kulirudia kusudi. Lakini vile vile katika kipengele chetu cha pili tumekwenda kuona ya kwamba kujua ni kipi ambacho kinaweza kukutoa kwenye kusudi. Hicho ndicho kipengele chetu cha pili. Kwa hiyo unapokwenda kujua ni kipi ambacho kinachoweza kukutoa ndani ya kusudi, hapo utajua ni namna gani utavyoweza kwenda kuachana au kuweza kuepukana na yale yanayoweza kuwa sababu ya wewe kulipoteza kusudi na kutembea katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji ukatembee. Na hivi sasa tunakwenda kuangalia kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema ya kwamba kujinyenyekeza mbele za Mungu ili akurudishe ndani ya kusudi. Ina maana pale ambapo unapokwenda kujitambua ya kwamba tayari umekwenda kukosa na umekwenda kutenda mambo kinyume na mapenzi ya Mungu, inakupasa sasa upate kujinyenyekeza na kujielekeza mbele za Mwenyezi Mungu ili aweze kukurudisha ndani ya kusudi. Maana ni yeye Anayejua ni wapi ambapo ulipokosea. Japokuwa unaweza ukashindwa kuelewa ya kwamba ni wapi ambapo ulipopotelea, lakini yeye anajua wapi ulipopotelea na anajua ni kipi ambacho kimekwenda kukupoteza. Kwa hiyo ikafika hatua ambapo ukajinyenyekeza mbele zake na kuweza kutii amri zake na kuzishika sheria zake, basi yeye anajua ni namna gani atakavyokwenda kulirudisha kusudi ambalo umekwenda kulipoteza wewe. Hapo atakwenda kujua ni namna gani atakavyokwenda kukusimamisha ili kuweza kulirudilia kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ifike hatua ambapo tutambue ya kwamba endapo umekwenda kuteuliwa au endapo umekwenda kuwa mteuliwa wa Bwana, ujue ya kwamba unayo kazi kubwa. Maana wapo watu ambao yawezekana kwa sababu yako na ndio maana wamekwenda kupona. Tunaweza tukasema kwamba kupona iwe ni kupona kwa mwili au kupona kwa roho. Maana yote hayo unayabeba wewe, ni mamlaka ambayo imo ndani yako, ambayo Mwenyezi Mungu amekwenda kuiweka ndani yako, maana anajua ni lipi kusudi ambalo yeye amekwenda kukuwekea. Yeye anajua ya kwamba amekuweka chini ya jua hapa au amekuumba ili ukatende nini. Kwa hiyo ujue ya kwamba pale unapokwenda kusimama ndani ya kusudi, ujue ya kwamba wapo wengine ambao wanakwenda kurekebika kwa ajili yako wewe. Lakini mahali pale ambapo utakapokwenda kujipoteza ndani ya kusudi, ujue ya kwamba inafika hatua ambapo wapo wengine ambao wanapotea njia kwa sababu yako. Kwa hiyo ujue ya kwamba unapokwenda kuwapoteza wengineo kwa ajili ya kutokujua kusudi lako, ujue Mwenyezi Mungu atakuharibu na wewe. Kwa hiyo kuliko kusubiri ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukuharibu kwa ajili ya namna ile ambayo umekwenda kuharibu watu wake, ambao alitegemea ya kwamba wewe ndio utakayekuwa msaada kwa wale watu. Ifike hatua ambapo ulitambue na ujitambue pia, maana baada ya kulitambua kusudi inakupasa na wewe ujitambue pia. Maana unaweza ukalitambua kusudi lakini ukashindwa kujitambua. Na pale unaposhindwa kujitambua ya kwamba ni kipi unachoweza kukifanya sasa kwa ajili ya kulifikia kusudi, na ndio maana inafika hatua ambapo tunakwenda kuharibikiwa. Lakini endapo ikafika hatua tayari umelitambua kusudi, na unapokwenda kujitambua dhidi ya kusudi ambalo limekwenda kuwekwa ndani yako, ujue ya kwamba wewe ni mti mwenye matunda. Kwa hiyo tukaangalia kwenye kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli 10:12. 10:12 ya kitabu cha Danieli, Biblia inasema hivi: halafu akaniambia, usiogope, maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tena nilirudilia andiko. Inasema hivi: halafu akaniambia, usiogope Danieli, maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na Na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana Bwana alimwambia Danieli ya kwamba asiogope, maana ilifika hatua ambapo maneno yake yalisikiwa, na maneno yake yalisikiwa ni pale ambapo alipojinyenyekeza mbele za Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu naye akaenda kumsikiliza katika kile alichokwenda akikililia, na akakwenda kumtendea kama vile alivyohitaji. Maana kila anayejinyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu, naye Mungu hawezi akamwachilia. Na ndiyo maana vile vile tunashauriwa ya kwamba upate kujinyenyekeza mbele za Mungu, au mtu anayenyenyekea ni mtu ambaye anayepokea vingi. Kwa sababu mahali unapofika hatua unajinyenyekeza, ina maana unaonyesha utii, unaonyesha ukarimu. Maana mtu anapokwenda kunyenyekea ni yule mtu ambaye anayekwenda kuzishika zile sheria anazokwenda kuziagizwa, sheria ambazo Mwenyezi Mungu anazokwenda kuziachilia kwako. Ujue ya kwamba naye Mwenyezi Mungu atakwenda kusimama kwa ajili ya kukupigania au kwa ajili ya kukushindia. Na ndio maana amesema ya kwamba nitapigana nao wanaopigana nawe, na nitaipiga vita nitakupigania mbele za adui zako na kuweza kuangusha chini. Na yote hayo anakwenda kuyaahidi na kutuambia ni pale ambapo tunapokwenda kuzishika sheria, ni pale ambapo tunapokwenda kusimama katika misingi ambayo amekwenda kukusudia ya kwamba tukasimame. Maana inapofika hatua ambapo ukaenda mbali na sheria za Mwenyezi Mungu, ukaenda kinyume na mapenzi ambayo amekwenda kuhitaji ya kwamba ukayatende, ujue ya kwamba yapo mambo mengine ambayo atakwenda kuachilia ya kwamba hatotenda kwako, kwa sababu umekwenda kinyume na vile anavyokwenda kukuagiza, na umekwenda kuamua ya kwamba ukafuate mambo yanayokupasa wewe kwa akili zako mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu amekwenda kukuweka ili ukafuate sheria yake na ukafuate mapenzi yake au amri ambazo anazokwenda kukuagiza, ndipo ukapate kusimama vyema katika misingi ambayo amekwenda kuiweka kwako. Lakini inapofika hatua ambapo unakwenda kuacha zile zote sheria, unakwenda kuacha yale yote maagizo ambayo amekwenda kuyaweka kwako, ujue ya kwamba unakwenda kutenda mambo kinyume na vile ambavyo amekwenda kukuagiza. Maana maagizo ambayo amekwenda kuyaagiza kwako na yale unayokwenda kuyatenda tayari yanakwenda kuonekana ya kwamba ni mambo yaliyo tofauti, ni mambo ambayo yamekwenda kinyume na vile ambavyo amekwenda kukuagiza. Maana sababu ya yeye kukuagiza, anajua ya kwamba usipotembea katika zile sheria ambazo ameziweka mbele zako, itafika hatua utakwenda kutenda mambo yasiyokupasa, na hicho ndicho kitakachokuwa chanzo cha wewe kuweza kulipoteza kusudi lako. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ujue ya kwamba mahali, yani vyovyote vile ulivyo, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba kwa kusudi. Lakini kama imefika hatua unajiona ya kwamba hausaminiki, unajiona ya kwamba ni kama vile umekuja kusindikiza wenzako hapa chini ya jua, ujue ya kwamba ni vile hujatambua ni ipi kusudi yako. Lakini endapo ukitambua nini kusudi ambalo umekwenda kuwekwa au ambalo imekwenda kuwekwa kwako ili ukaje kulitimiza, ujue ya kwamba hutojutia maisha uliyo nayo. Lakini inafikia hatua ambapo unajutia, na inafika hatua unafika hatua unakwenda kukufuru na kusema ya kwamba kama ningekuwa hivi basi ingekuwa vyema hata nisingezaliwa. Wapo wengine ambao wanaosema hivyo, lakini wanasema hivyo kwa ajili ya machungu ambayo wanayokwenda kuyapitia, kwa ajili ya shida ambazo wanazokwenda kuzipitia. Hiyo ndiyo sababu inafika hatua wanakwenda kusema mambo yaliyo namna hiyo na kuweza kufika hatua ya kuweza kukufuru. Na ingekuwa ya kwamba hata ndugu Ayubu asingetambua kusudi lake, Siku ile ambayo mkewe alisimama na kumwambia ya kwamba umtukane Mungu ili ufe, maana alijua ya kwamba endapo akimtukana Mungu zidi ya shida ambazo alizokwenda kuzipitia, basi itafika hatua ambapo hasira ya Mwenyezi Mungu itakwenda kupanda na itafika hatua atamuua. Lakini Ayubu alijua ya kwamba ni hipi kusudi yake, na anajua ya kwamba yale aliyokwenda kuyapitia ni mapito tu ya maisha ambayo ipo siku yatakwenda kukamilika na yatamalizika, naye atakwenda kulipokea taji la uzima. Na ikafika hatua ambapo Ayubu alimjibu mkewe na kumwambia ya kwamba mbona unasema kama mmojawapo wa wanawake wa mataifa? Na tunaposema wanawake, mtu aliye mtu wa mataifa ni mtu ambaye asiyemjua Mungu. Alisema vile kwa sababu halijua ni ipi hakujua nini kusudi ya Mwenyezi Mungu ndani ya Ayubu. Lakini kwa sababu Ayubu mwenyewe ambaye alikuwa mbeba maono wa kusudi lake, alijua ya kwamba haya nayokwenda kuyapitia, baada ya kupitia haya lipo taji ambalo nitakalokwenda kulipokea. Lakini yawezekana asingejua nini kusudi la Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Yawezekana siku ile angekwenda kuyatenda kama alivyoagizwa na mke wake, lakini alikwenda kuiepuka, maana alijua ya kwamba haya yote nayokwenda kuyapitia lipo kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo analokwenda kuliandaa dhidi ya maisha yangu, au lipo kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amekwenda kuliandaa ili nikalitimize baada ya kuyapitia haya nayokwenda kuyapitia. Maana baada ya kupitia mapito lipo taji ambalo Mwenyezi Mungu atakwenda kutupea kwa ajili ya yale ambayo tuliyokwenda kuyapitia. Na baada ya dhiki, baada ya shida, baada ya misukosuko ambayo tunayokwenda kuipitia, ipo siku ambayo tutakwenda kupanguza machozi na Baba. Lakini endapo bado hujatambua ya kwamba baada ya hayo unayokwenda kuyapitia ni kipi kitakachofuata, na ndio maana inafika hatua unakwenda kuacha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana tukiangalia kabisa kiuhalisia, mahali ambapo paliposhukia neema, ambayo Mwenyezi Mungu akiachilia neema ndani ya mtu au akiachilia neema pahali fulani, mtu mwenye neema asipokwenda kuilea neema ile au asipojitambua ya kwamba amepokea neema, inaweza ikafikia hatua ambapo akajichanganya, kwa sababu mahali ambapo neema imeshuka ndipo panakuja vitu vingine ambavyo vinavyokwenda kusimama ili kuweza kuiondoa neema iliyo ndani ya mtu. Lakini ili kuweza kuilinda neema, inakubidi ya kwamba wewe mwenyewe ujitambue ya kwamba umepokea neema, na wewe mwenyewe ujitambue ya kwamba ni namna gani unavyoweza kwenda kuilea neema ambayo umekwenda kuipokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo tumekwenda kusimama na kuweza kuongea haya ili tuweze kuelekezana mawili matatu ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu anahitaji wewe ukasimame, ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekwenda kuhitaji ya kwamba wewe ukapate kutembea. Maana anachohitaji ni kwamba utembee katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu amekwenda kuagiza kwamba ukaitembelee. Na pale utakapokwenda kutambua ni misingi gani ambayo unayoweza kwenda kuitembelea na ukatambua ni lipi ambalo linalokwenda kukupasa wewe kuweza kulitenda, basi ujue ya kwamba una heri kubwa. Maana nitoe mfano mmoja kwetu sisi vijana. Ukiingia katika makanisa mengi utakuta kabisa vijana wamejaa, vijana ni wengi, lakini katikati ya hao vijana ujue ya kwamba vipo vipindi viwili vikubwa ndani ya ibada ambavyo vinavyochukiwa na vijana. Ili nalishuhudia kwa sababu na mimi ni kijana, ambapo wanatamani hata ifike hatua katika vile vipindi vya ibada ifikie hatua ya kwamba ifutwe Wakati wa mahubiri yaondolewe na wakati wa sadaka uondolewe, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo hawataki kuvisikia ndani ya masikio yao, wala hawataki kuambatana navyo, kwa sababu hawajajua nini kusudi la wao kuwepo pale. Na usishangae kuona ya kwamba vijana wamejaa ndani ya kanisa. Yawezekana wamejaa kwa ajili ya kwaya, wala hawajajaa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya nakwenda kuyaongea kwa sababu na mimi miongoni ya vijana, na mimi ni kijana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo au ni vikwazo ambavyo vimo ndani ya kanisa, au ni kundi la watu ambalo linalosababisha hata viongozi wanafikia hatua wanasema mambo mengi kwa ajili yao, lakini hawawezi wakabadilika kwa sababu bado hawajajua kusudi. Yawezekana bado yumo ndani ya kanisa, lakini ndani ya kanisa hakuna kingine ambacho amekifuata zaidi ya kwaya ndani ya kanisa. Sasa ukitaka kujua ya kwamba ndani ya kanisa lako au ndani ya kanisa unalokwenda kuliongoza, ya kwamba vijana wako ni watu wa namna gani na wamesimama namna gani mbele za macho ya Mwenyezi Mungu, jaribu kusimamisha kwaya katika muda wa mwezi mmoja tu, ndipo utakapokwenda kutambua ya kwamba kumbe nilionao ndani ya kanisa wamelifuata kwaya na si vinginevyo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Roho yangu na ubaya iwe dawa ya kuponya. Roho yangu na ubaya ndani yangu sina kitu, na ushika Basi muda huu tunaanguka chini ya miguu yako.
Tunaomba ya kwamba uturehemu, tunaomba ya kwamba utuoshe, tunaomba ya kwamba utusafishe, maana inafika mahali ambapo tumekuwa tukitenda mambo kinyume na mapenzi yako, Mungu wetu.
Nioshe unitakase, maana ni mwanadamu. Kadri ingestahili malaika wa mbinguni kuifanya, lakini kwa neema yako kubwa Bwana, tu mbele zako katika madhabahu yako, na hivi tunajiona kwamba sisi ni wanadamu.
Tunaomba ya kwamba utusamehe, tunaomba ya kwamba utusamehe
Ni kweli ni wanadamu Bwana, tumeumbwa kwa mavumbi ya udongo.
la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maandiko inashuhudia wazi kusema hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, wote ni watenda maovu, tunaenda kinyume na mapenzi yako.
Rehema na baraka
Baba, nioshe, nitakase, hata damu yako ya mwana kondoo iliyokuja kumwagika katika msalaba Bwana ipate nafasi ya kuniosha Bwana. Kubali kunisamehe kwa muda huu, kubali kunisamehe kwa muda huu Bwana, kubali kunitakasa. Oh, asante Yesu, maana maisha yangu ni mikononi mwako Bwana. Unilindie maisha yangu Yesu. Zaidi ya yote, nipe moyo wa kukupenda, ili kwamba nitakapotembea katika ulimwengu Yesu, nitembee pamoja na wewe. Unisaidie kuchunga neno lako, unisaidie kuwezesha mambo yako Bwana. Asante Yesu, maana naamini upo Mungu na utabaki kuwa Mungu. Utanishika kwenye mkono kama ulivyonipenda kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Hivyo basi nimejileta mbele zako Bwana, uendelee kunipenda, uendelee kunitumikisha kama mtumishi wako, kwa jina la Yesu Kristo, mwamba na mwokozi wetu. Asante Yesu, asante Mungu wetu. Baba uliye juu ya mbingu zote, wana wako ni chini ya miguu yako katika hema yako takatifu. Wote ni wanadamu. Hata Yesu utuoshe, ututakase, maana ni watenda maovu. Kila mtu anaendea njia zisizokamilika. Kwa sababu ya Yesu tunaanguka chini ya msalaba wako, ili mkono wako wa rehema ututakase kwa asubuhi ya leo, utuoshe kwa asubuhi ya leo Bwana. Kubali kutuosha, kubali kututakasa, kubali kutusamea. Tusamehe kwa matendo maovu, tusamehe kwa mwenendo mbaya Bwana. Yako mambo mengi ambayo tunayafanya kwa kinyume na mapenzi yako. Kwa sababu hiyo Yesu tunaanguka chini ya msalaba wako, tupate kuipata neema asubuhi ya leo. Turehemu ee Mtakatifu, utuoshe na kututakasa. Asante mwana wa Mungu, sababu unabaki katika kiti cha rehema. Naamini Yesu utatuondolea dhambi, naamini Yesu utatuondolea makosa, lolote ambalo tumelifanya kinyume na mapenzi yako Bwana, usingelihesabilia. Maana ulimhesabilia Daudi ukasema nimekusamehe alipojitambua makosa yake Bwana. Na sisi tu chini ya miguu yako ili kwamba tupate kusamehewa na wewe. Asante Mungu wetu wa rehema, tunaamini yote yatatendeka chini ya msalaba wako katika jina la Yesu, amen.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.